ZumaridiNews TV.
Tetea lulu uliyopewa. Amen. Tetea dhahabu ulio, tetea lulu ulio, tetea kalama iliyowekwa ndani, tetea. Hapa no discussion, hakuna mjadala hapa, kuna Mungu. Eti mwalimu, hapa sina Mungu. Teacher wewe wa Geita, huyu anatoka Geita kuja kusali hapa. Hataki kusikia kanisa la Geita, hataki kusikia. Hataki kusikia. Anatoka Geita na kuja Ijumaa, na sasa Ijumaa, anasema Jumapili, watoto enda kazini. Alipomjua tu Zumaridi, akaanza kwenda na maono. Mungu akaanza kumtokea. Sasa Geita mtumishi. Anatoka Geita kuja kusali. Huyu huyu Mungu wa Zumaridi ameenda kugundua kama mtoto wake ni mchawi. Huyu huyu Mungu wa Zumaridi alikuwa hajui. Huyu huyu Mungu wa mtoto wako yuko wapi? Mtoto huyu yuko wapi? Alikuwa haelewi. Kaenda kwenye ramani, ramani ikamkamata mtoto ndi, ikamwambia wewe mchawi. Eleza. Mtoto akaeleza. Mtoto akafunguka. Mtoto huyu. Hasa utamwambiaje kwamba Zumaridi sio Mungu akukubali? Utamwambiaje huyu kama Zumaridi sio hana Mungu akukubalie huyu? Kwa hicho kitendo tu. Na aliambiwa amtoe kafara mama yake ili apande cheo. Ukimwona mtoto ni mdogo mno, sio kwa katoto. Amekuja kujua ufalme wa Zumaridi. Na alianza kuokoka hapa ni baba yake. Baba alivyogundua huyu ni Mungu akamwambia mwanae, twende, huyu ni Mungu. Akaja na mwanae. Nenda kwenye ramani, kabu. Huyu hapa. Sasa hivi anaitwa Dorcas, tumeshabadilisha jina. Nani Dorcas. Habari za uzima mtumishi wa Mungu. Ongea, habari za uzima.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe baba yetu.
Unaweza kutueleza uchawi vipi?
Ndiyo.
Wewe ni mchawi? Ulikuwa ni mchawi?
Ndiyo.
Ehe, hebu tuelezee story kidogo.
Bibi alinipa uchawi kipindi niko mtoto mdogo. Nilikuwa mtoto mdogo ndo alinipa uchawi. Nilivyokuja kugundua kama mimi ni mchawi.
Ehe.
Nilivyokuja kugundua kama mimi ni mchawi,
Ulikuwa unaenda kuzimu?
ndiyo nilikuwa naenda kuzimu.
Ulikuwa unakula nyama?
Ndiyo nilikuwa nakula nyama.
Vikao vya kuzimu ulikuwa unakaa?
Hapana, nilikuwa sikai.
Ulikuwa unaanza kukaa vikao vya kuzimu vya wachawi?
Ndiyo nilikuwa sikai.
Ah. Mliambiwa na bibi mtoe nani?
Nilimwambia nimtoe mama kafara, nikakataa.
Ili apande cheo.
Ndiyo, nikakataa, nikasema mimi siwezi kumuua mama yangu.
Mtoto wa Mungu. Hebu ona, mtoto alivyo mzuri. Kwa hiyo ulikataa mimi siwezi kumuua mama yangu.
Ndiyo.
Babu yako hajakuomba?
Hajaniomba.
Alikuomba mama tu. Kwa hiyo ulikuja haikuua.
Ndiyo. Nimeshawahi
Ulimuua nani?
nilikaua kanafunzi kamoja kalikuwa kanatoka shule.
Ni wazazi mnacheka. Na unachekeni tu. Ulikaua?
Nilikaua kalikuwa kanatoka shule.
Ulikauaje kile kanafunzi?
Nilifanya hivi mkono kakafa.
Kwenye mkono kuna nguvu.
Ndiyo.
Kalikukoseaje kile katoto kakaua?
Hakunikosea chochote, nilisikia sauti akasema kwamba bibi muue haka katoto, na kweli nilikaua.
Akukosea mtoto chochote. Alisikia sauti ya bibi yake inamwambia kaue katoto. Kakaanguka hapo.
Kaanguka chini, tukakaacha hapo hapo, tukaendelea kwenda.
Sasa huyu amekuja kugundua mtoto kama ni mchawi baada ya kuja kwa Zumaridi. Umeona hiyo nguvu iliyoko hapa sasa kwa Zumaridi? Ile nguvu iliyoko hapa ikamwambia, wewe mwanao ni mchawi. Lamani kule. Muulize. Mtoto akafunguka kwenye lamani, mimi ni mchawi. Kafunguka. Bwana. Lakini sasa hivi nguvu hana. Hawezi sasa hivi mamake anatafuta. Hawezi sasa hivi kufanya chochote. Wala msiogope wageni.
Jamani, kumbe kanisa ni wachawi jamani. Kanisa yote na wachawi. Tena yamejaa waroki. Mimi tunawatolea uchawi huyu watoto. Ubarikiwe. Ulishawahi kuangusha gari?
Hapana.
Ushawahi kuua nani tena mwingine?
Nimeshawahi kuua watu wawili, bibi aliniambia. Nikaenda nikawaua, ilikuwa ni usiku.
Uliendaje kuwaua?
Nilienda nikafanya hivi mkono, bibi alikuwa nje, ndo nikawaua.
Wakubwa.
Ndio, walikuwa wote ni wakubwa.
Bibi akawa nje akakutuma nenda.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unatoka kwenye mwili unaacha nini pale?
Nilikuwa naacha mito nimeipanga hivi
Unaona hii sayansi? Umeona hii sayansi? Naambiwa wasomeeni watoto wenu ramani majifutafuta. Somea watoto wako ramani umjue. Ulikuwa unaacha mito?
kitandani.
Umeipanga. Hilo ni kali ya leo mito. Tumepata ufunuo mpya tena. Mito umeipanga.
Ndio, alafu nimeifunika na shuka.
Anasema inabeba mizinga. Anaacha mito, halafu anaifunika shuka mito. Kwa hiyo mtu akiangalia anaona mito anakuona wewe.
Ananiona kama nipo mimi.
Yaani yeye peke yake ndiye anajua ile ni mito. Lakini akienda hata mama yake hivi anamuona yupo huyu. Lakini yeye huyu ndio anajua pale hiyo ni mito, sio mimi. Umeona hiyo sayansi watumishi? Eh? Kwa ukiacha mito ukienda ukirudi unaitoa mito.
Ndio, nikirudi naitoa mito afu nalala.
Ulikuwa unatembea usafiri gani?
Nilikuwa tu natembea kwa miguu.
Ulikuwa upai?
Nilikuwa napaa.
Ah, ulikuwa unajapata bado kwa kukalia.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unapata unaenda.
Ndio.
Unaingia kwenye kakona kama mlango fu.
Ndio.
Hapo unafanya hivi.
Ndio.
Hapo ndio mtaijua maana ya kuwekewa mkono kwenye alama kwenye mkono. Umeona huyu? Kwamba yeye aliwekewa nguvu wapi? Kwenye mkono. Kwa hiyo akitaka kufanya chochote kile anafanya, anafanya. Wewe leo unakuja kuwekewa nini? Ni nguvu. Nafikiri ni alama hii, ile ni nguvu inawekwa kwenye mkono wako ya kukusaidia, nguvu ya Mungu. Unaona haya mambo sasa, mtoto mdogo kama huyu. Mama, ulikuwa unajua? Alikuwa hajui. Kampea kwenye ramani ya ukombozi akaibua. Kautukufu ndani kakatokea. Barikiwe mama. Kwani unaupenda uchawi?
Hapana, siupendi.
Hutaki kabisa kuuruka.
Ndio.
Sasa unamwambia nini Mungu wa Zumaridi?
Namwambia niguse nitolee uchawi.
Amina mwanangu. Umeshaguswa eti? Tena unipe mkono huu ambao unafanyaga utukufu. Nikushike.
Tukuzwe mtawala. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kunipigania. Kwa kweli naona ukuu wake katika ratiba yake aliyoisimamisha ya ukombozi. Nimeona ukombozi mkubwa sana. Kitendo cha kugundua mtoto wako ana kazi hiyo ni ukombozi mmoja mkubwa sana.
Amina.
Na unapogundua kwamba kuna tatizo ni njia mojawapo ya kutatua tatizo.
Kweli.
Kumleta huyu mtoto katika kusoma ramani ya ukombozi kulikuwa na mvutano sana. Mimi naishi naye, babake tulishaga tengana. Yaani nilimtumia babangu mzazi pesa ili aangaliwe, nilikuwa sijamsomea hii ramani ya maisha. Nikamwambia baba, hivi unaweza ukasoma kabla ya nani ya ramani ya maisha? Akaambia ngoja nimuulize mtumishi wa Mungu Rebeka. Akasema kwamba haiwezekani. Sasa kumbe kukawa hatujaelewana. Mitume kule wakaniambia hata ile ilikuwa ni kifungo, yani ili nisigundue kwamba ni mchawi. Nimekuja kumsomea, nimetoka kule nimeomba ruhusa, imebidi nije mwishoni kabisa mpaka nikawa naumia. Basi tumefika mle, naogopa kwamba nikimpeleka mle atazijua siri, afu siku akionana babake labda atasema, afu kuibuke ugomvi mimi na yeye. Nikasema niende na nini na picha yake. Ile tu nafika hivi wananidaka, wakaniambia mtoto yuko wapi? Nikawaelezea
Peleka picha kwa mitume.
kama ninavyowaelezea. Sasa akasemaje, tunamtaka aje huyu mtoto analuka. Nikashtuka. Huku nasoma ya maisha, huku nasoma ya nani ya ukombozi.
Ile nafika pale mtoto analia, anaogopa, yani anatetemeka. Hivyo amini hapa ndo kunikumbatia kumekuwa kwingi. Anasema akinishika asikii ile sauti. Kumbe ni sababu ya nguvu ya Mfalme Zumaridi. Na kingine tu nikisema kwa ufupi, ilikuwa siku ile unatoa sadaka ya madaftari ya watoto wa shule. Kesho yake akasema, mama, nimeona maono. Ndio hivyo sasa nikamwambia ni Zumaridi.
Unajua wachawi wote wana karama. Yaani wachawi wote nakwambia wana karama za Mungu. Shetani yeye hana kitu. Kwa hiyo akishaona kuna kamwanga ka Mungu anaingia na katumia kale. Anaweza kuwarogesha. Lakini wa uchawi ukitoka tu anakuwa nabii wa Mungu. Amina. Yaani kanisa ni katapila kwa wachawi. Ah, huyu ni babu yake.
Atukuze mtawala watumishi wa Mungu. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru baba yangu kwa neema tu ya kuweza kumuonyesha huyu mtoto. Nina wajukuu wawili na mwingine yupo, na yeye ninaweza nikasema yeye ndo ni hatari kabisa, kwa sababu mpaka na mimi mwenyewe alishawahi kunifuata. Sijui yupo hapa. Vivian njoo hapa. Vivian.
Vipi? Aka hapo.
Watumishi wa Mungu, huyu mtoto ni mtoto wangu wa kiume, ila alimzaa nje ya ndoa.
Kumbe ndio aka.
Ndoaka. Kwa kumwangalia tu huyu kwa macho ya haraka haraka, usijui unaweza mkamkatalia na miaka mingapi. Huyu ana miaka 11 na yuko darasa la 6 kwa sasa hivi.
Hivya.
Huyu mtoto ana mambo ya ajabu sana, ila mimi alipokuja tu nilijua kabisa kwamba nilikuwa namwambia kwamba lakini wewe japokuwa ni mjukuu wangu, wewe ni mchawi wewe. Nilimwambia kabisa kwamba wewe ni mchawi. Akawa naona kama vile mimi namtania. Nilikuwa sijamsomea ramani. Ila alipokuja shangazi yake, kama alivyosema shangazi yake kwamba kulikuwa na uzito fulani, kwa sababu mimi nilianza kuamini imani hapa. Huyu alikuwa na, mimi nilikuwa nasalia AIC. Baada ya mimi kutoka kule nitoka mimi kama mimi. Sikuweza kumshirikisha hata wewe. Ila nilipoamini mimi hapa nikamwambia kwamba ni hiari ya mtu sasa. Kama mtanifuata twende. Lakini yeye akasema kwamba tutaenda na wewe. Na kuna kijana wangu mwingine naye akahiari. Nilikuwa sijamsomea huyu. Lakini ana mambo makubwa, labda kwanza aongee yeye mwenyewe, akiyaongea alafu mimi nitasamara.
Ramani si nilisoma.
Ilisoma.
Ramani ni ufunuo.
Atukuze mfalme, atukuze baba yetu. Mimi nilianza uchawi nikiwa mtoto mdogo. Bibi alichukua vidole vyangu, akachukua kinyesi changu cha kwanza na nafsi yangu akaweka kwenye sehemu zake za asili. Na mimi na bibi tumeshawahi kutoa watu watatu ambao mmoja alikuwa rafiki yake na wengine nilikuwa nasoma nao shule. Tuliwatoa kafara kwa kuwasogezea umeme. Mmoja alikuwa na deki, hasa mimi nilikuwa nimesimama pale katika ulimwengu wa roho, nimesimama nilikuwa nimeweka hivi mkono wa kushoto, yule mdada akawa anasogea anasogea, mwisho akapigwa shoti ya umeme.
Kwa hiyo ulimvuta.
Ndio,
Alimvuta akamsogezea kwenye umeme katika ulimwengu wa roho. Kuna sayansi. Akafa.
ndio. Alafu wengine walikuwa wanataka kusafiri, bibi lile gari akaligeuza likawa gari feki, wakapanda wakienda kugongana na treni wakafa.
Gari fake, original akatoa.
Alafu siku moja bibi alinibeba tukawa tumekaa kwenye ungo tunapaa. Bibi akaona ndege akawa anafanya hivi, ananiambia Vivian, unaiona hiyo? Nasema ndio. Akafanya hivi afu akafanya hivi, ile ndege ikaanguka, watu walitoka wengi sana. Alafu tulienda kula nyama kuzimu.
Wakafa. Watu wakafa.
Ndio, ndio.
Unajua ni wapi?
Tulikuwa bado kule Nani kijijini kule Misungwi, nilikuwa naishi na bibi yangu.
Kwa hiyo akapawa akaja kwenye ndevu akaniondosha. Twende.
Alafu bibi, kuna jirani yetu ambao sasa hivi ninaishi, huyo bibi alikuwa rafiki yake na bibi yangu.
Twende.
Alafu huyo rafiki yake na bibi wakapanga mpango wa babu akiwa anaweka taa chumbani kwangu, bibi abadilishe ile, kumbe alikuwa babu haweki taa, alikuwa anakata limti likubwa, ambalo limti lilikuwa feki, alikuwa anakata limti likubwa, babu akalikata likamwangukia mguu kavunjika.
Huyu.
Kabla tu hapo, ngoja
Huyu.
atukuze mtawala watumishi. Yaani mimi nishawahi kupata ajali, lakini na ajali yenyewe yani ilikuwa ya kusikitisha sana. Na ndio maana wanasema kwamba kuna neema ya kuishi. Nilikuwa sijamjua mtawala, lakini nikiwaonyesha hata picha yake jinsi nilivyoumia, kwa sababu niliingia ndani. Sasa taa ya sitting room ilikuwa imeungua, ilikuwa ni usiku. Mimi nikaamua kwamba ngoja sasa, kwa sababu sasa hivi ni usiku, nikatoa ile taa ya chumbani. Chumbani kulikuwa na makochi yale ya zamani ya kimo cha hivi. Nilikanyaa kwenye ubao hapo ili nitoe ile balbu, lakini nilipokanyaga tu hivi niliteleza, mguu kavunjika. Lakini nilivyovunjika ni ajabu, yani kiasi kwamba damu ilivyotoka, hata nikionyesha sasa hivi hapa kwa nani ili muone.
Anasema nifanyaje huyu? Aliweka nini? Aliweka nini kwa babu?
Tuliweka mti mkubwa ambao huo mti ulikuwa feki, babu akawa anaukata ukamwangukia akavunjika mguu.
Sasa yeye huyu anatengeneza umeme. Kumbe amwekea nini? Amwekea mti. Yeye anajua anatengeneza umeme barubu kule. Kumbe amesogeza ile umeme ametoa ameweka ni mti. Katika ulimwengu wa roho.
Na angalia sasa palipovunjika, unaona palipovunjika hapa. Ilivunjika yote hii miguu. Yote hii. Hii hapa, hii hapa. Hii hapa.
Aliwekewa vyuma.
Hii hapa.
Aliwekewa vyuma. Umeona? Yeye anajua anafanyaje? Anatengeneza umeme. Yeye anajua ameweka studio, amepanda kwenye studio anatengeneza umeme. Kumbe studio hamna pale, wakamwekea mti katika ulimwengu wa roho.
Sisi tulikuwa tukipika chakula, bibi anakuja anachukua ile mkono wake wa kushoto anaweka hivi, afu anashusha hivi, kisha kile chakula
Naenda kuzimu.
kile chakula ambacho tumekipika sisi kinaenda kule chini, alafu kila analeta kinyesi cha wanyama, sisi ndo tunakula.
Nyinyi wali mtamu oshimashi. Mke wangu umepika vizuri sana leo. Yaani wali mtamu jamani, kesho tena upike, pika wewe pika chako kitamu. Kumbe anakula mavi. Kichakula kinaenda kuzimu, au bibi anaweka pale mavi. Ulimwengu wa roho. Hadithi ya watu waende wakale.
Alafu bibi alikuwa ananiambia kwamba tukishamuua babu tumuue na baba. Lakini babu siku moja tukaja, mimi nilikuwa nimeshahamia huku, nilikuja huku kwa ajili ya kusoma, nilikuwa nimeshahamia huku. Sasa siku moja bibi alikuja usiku akanibeba, tukaenda hadi chumbani kwa baba. Bibi akawa ananiambia ile mikono yangu nimkandamize babu kwenye mguu, alafu bibi aanze kumniga, lakini tukashindwa, tukawa tunamtumia vipande mauti za usingizini, lakini tukashindwa
Kwa nini mlishindwa?
kwa sababu kulikuwa kuna nguvu kubwa. Tulikuwa tukijaribu kitu kinaturudia sisi wenyewe, tunashindwa.
Nguvu gani? Nguvu ya nani hiyo nguvu kubwa?
Ilikuwa nguvu ya kwako.
Umeona watumishi? Hey, hey. Hapa ninapona mwanangu eti.
Ndio.
Wewe ndio unapona.
Siku moja bibi aliniambia nimtoe baba kafara, Nikasema bibi, mimi siwezi kumtoa baba kafara. Akaniambia nitamsogezea treni kama kukuonesha wewe, lakini hiyo treni itamgonga, lakini yeye hafi, lakini wewe ndio utammalizia. Mimi nitakusogezea hivyo kama kukuonesha wewe.
Alafu umalizie.
Ndio.
Leo kuna utamu leo. Leta hapa. Wewe unatokaje kiroho sasa? Unaacha nini pale kitandani?
Nilikuwa naacha mamizimu nimeyafunika na shuka.
Kila mtu na style yake, kila mtu na karama yake, kila mtu na uchawi wake. Ulikuwa unaacha mamizimu.
Ndio, nimeyafunika na shuka.
Ulikuwa unapaa kwa design gani?
Ungo, tulikuwa tunapaa mimi na bibi kwa kutumia ungo.
Mimi mlikuwa mnanijua.
Ndio, tulikuwa tunakaa kule kuzimu vikao, lakini wewe ulikuwa unakuja kule kuzimu kwa umbo la moto, wote tulikuwa tunakimbilia porini.
Ha? Unaona? Sema bana! Hebu rudia tena kwamba sikiliza vizuri.
Tulikuwa tunakaa kule kuzimu vikao, lakini wewe ulikuwa unakuja kwa umbo la moto, tunakimbilia porini.
Ndio maana naambia mtakana ikao, yaani mtamjadili Zumaridi mtaweza. Akiamua kuwanyonga na wanyonga. Unaona sasa? Mtoto maana huyu amenijua mimi kabla hajafika hapa kanisani. Kabla hajatoka Misungwi huyu ananijua. Umeelewa? Kabla hajaja kwa babu yake, si ndio?
Ndio, katika roho nilikuwa nakujua, lakini katika mwili nilikuwa sikujui.
Kabla hajaja na katika roho.
Nilikuwa nakujua.
Sasa ila waambiaga wachawi wa dunia nzima wananijua. Wananijua, wanaijua show yangu nikiwatokea. Wanaijua nimefika Zumaridi. Ni kutawanyisha, wanakimbia na vigoda vyao. Wako uchi wanakimbia. Zumaridi nimefika. Nataka hata jina waiti. Nataka jina kwa kuzimu.
Hapana.
Hawaiti jina Zumaridi. Wao wafe. Waite waone. Watapigwa radi. Labda waite Diana. Ehe.
Alafu siku moja bibi akaniambia kwamba babangu mdogo ni mwembani, huyu hapo amekaa.
Umuue. Huyu hapo.
Ndio. Akiwa shuleni ni kama vile tumtumie vipande, yani kama vile anakuwa anakohoa, lakini ataanguka hapo hapo na kufa.
Mtumie nini? Wengi wanakohoa na kupaka na kufa. Lakini ukashindwa.
Ndio tulishindwa.
Kwa nini ulishindwa?
Baba alikuwa anasali hapa, afu na mimi katika roho nilikuwa najua, lakini katika mwili nilikuwa sijui kama anasali hapa.
Wewe! Ina maana umeponywa na Zumaridi. Kwa hiyo unataka umuue.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda unashindwa.
Ndio.
Nguvu inakusukuma.
Ndio.
Yaani bwana jamani mimi wachawi wananijua. Ona sasa mtoto. Yaani ananijua kabla hajakanyaga hapa katika roho. Wakikaa vikao vyao kule vya kujadili kutaka kuroga, mimi natokea kiroho. Ehe. Ajenda ni ajenda gani? Ni ajenda gani mnazungumzia hapo? Wakishaona tayari huyu mama kafika. Wanakimbia. Huyu hapo. Kwa umbo gani?
La moto.
Umbo la moto. Huyu unayemwona hapa. Ehe, ongea tena.
Alafu mimi bibi aliniambia kwamba tuende kule nyumbani kwa bibi ambaye ni bibi kizaa baba, tukamue. Lakini tulivyofika kule bibi akasema kwamba mpaka nimuue baba yangu ndo na bibi nitamuua. Alafu kule kuzimu mimi nilikuwa malikia.
Katapila. Kwa hiyo kuna walinzi.
Ndiyo misukula. Alafu nilikuwa na watoto wengi ambao alikuwa panya, chura na mjusi.
Mimi leo mimi nakufa na kucheka leo. Leo naisha kabisa. Watoto panya.
Ulikuwa uliwazaa wewe au?
Ni misukule.
Jamani, mbona mimi yanalewa jamani sayansi hii jamaa? Ulikuwa umeolewa
Alafu pale ndio na msukule.
na nani? Ulikuwa unashikilia tendo la ndoa?
Ndio. Katika ulimwengu wa leo mimi nilikuwa mkubwa, lakini katika ulimwengu wa leo mimi wa mwili nilikuwa mdogo.
Lakini ukiingia kiroho.
Nakuwa mkubwa.
Sasa mimi ile mtoto alisema mimi nilikuwa mzee kabisa, ni babu. Ah, Zumaridi kaja kuokoa dunia nzima. Ulimwengu mzima watadauni kwangu. Watashuka hapa. Ehe.
Alafu pale nyumbani walikuja panya. Bibi aliwaleta hao panya kwa sababu mimi sikumtoa babangu kafara. Ndo akasema kwamba hao watoto wangu anawaleta hapo nyumbani nipambane nao. Mmoja babu alikuwa anaomba humo ndani, akaona panya akaniita, we Vivian, humu kuna nini? Nikamdanganya. Akaniuliza, sema ukweli, humu kuna nini? Nikasema kuna panya watoto wangu.
Mjiulize nyinyi ambao mna panya ndani nyingi, jiulizeni. Hizo ni panya au mna misukule ndani mmekaa nazo? Hizo panya zinazozunguka ndani humo, mjiulize sana mjue ambao mna panya. Panya, mjusi. Mijusi gani?
Ile mijusi ambayo ina rangi tofauti tofauti.
Ngoja nikuulize swali. Hivi hamna wachungaji wanatumia nguvu za giza wachawi kule kuzunguka?
Wapo wengi sana.
Wanaita jina la nani?
La Yesu.
Huko chini.
Ndio.
Haki ya Mungu shahidi kiatu. Yaani leo mimi. Ehe.
Akaniuliza hao panya wana miaka mingapi? Nikasema sijui, ni watoto wangu.
Leo wageni imeohola leo. Leo wageni imetoka imesuzika kabisa. Tena kusimulia jamani. Zumaridi ni Mungu, twendeni hivi. Na huyu na yeye, huyu aliishi na huyu hajui kama ni kachawi. Walipokuja kwenye ramani akamdaba wewe. Hivi kuzaa, ndio hivi unazaa.
Alafu siku moja bibi aliniambia kwamba nikamwombe mpangaji wetu namba za shangazi ambayo ndo huyo hapa, nikamwombe namba zake ili yani laini yake ambayo ilikuwa inasoma mbinguni. Ndo bibi akaniambia nikamwombe namba kwa mpangaji wetu ili asipofuata maelekezo ya Mungu tumweke kule chini awe mwalimu wa elimu ya kichawi.
Yaani simu yake ilikuwa inasoma
Ilikuwa inasoma mbinguni.
mawasiliano ya kiroho, sio simu kabisa. Mawasiliano yake ya kiroho, sasa muamini Zumaridi. Kwa hiyo ile kumwamini Zumaridi ni maana mawasiliano ya wapi? Ya mbinguni. Sasa huyu ukafanyaje?
Bibi nikamwomba yule mpangaji namba akakataa.
Ukamuomba.
Na bibi aliniambia nimuombe yule mpangaji namba za shangazi ili akiwa fuati maelekezo ya Mungu tumshushe kule chini awe mwalimu wa elimu ya kichawi.
Mtoto kama wewe akamwambia vitu vikubwa kama hivi, ambao hata wewe ni mtu mzima hujui hata kimoja. Ehe.
Alafu bibi siku moja alikuja akaniambia hivi, hapo umeshindwa kumwomba namba na baba yako umeshindwa, tukufanyaje sasa? Akasema kwamba wale watoto atawachukua wachache, na akaniambia kwamba atakuja kwa umbo la mbwa kunichukua mimi kuniua kwa sababu sijatoa kafara.
Kwa umbo la mbwa.
Ndiyo, na kweli usiku Kwa umbo la mbwa.
Ehe, ikawaje?
Alikuja kwa umbo la mbwa. Sasa huyu baba alikuwa anatoka nje kwenda kuoga, ndiyo akawaona wale mbwa.
Huyu?
Sasa wale mbwa walivyomwona baba wakakimbia.
Si anakuja Zumaridi.
Walivyokimbia baba akaniita akaniuliza, hawa ni wakina nani? Kasema mbwa. Akaniambia sema ukweli, hawa ni wakina nani? Nikamwambia bibi amekuja kunichukua kuniua kwa sababu sijatoa kafara.
Watumishi. Sema amina. Na kingine unacho?
Ndiyo. Bibi alinishonea kwenye sketi yangu mifupa. Mfupa mmoja ulikuwa ni mfupa wa mnyama twiga,
Na mwingine
mwingine ulikuwa ni wa mtu, yani ule mtu ambaye ametolewa, yani ule mtu ambaye wamemuua imebaki mifupa.
kwa kukuwekea ili iweje?
Bibi aliniwekea ule mfupa ambao ulikuwa wa mtu. Huo mfupa ulikuwa unatumika kunilinda mimi kama nimetoa kafara, unanilinda, unaniongezea cheo. Alafu na ule mfupa wa nyati ulikuwa unatumika kunitambulisha mimi kama bado nipo wa kule chini au bado si au siko.
Kwa wachawi wenzako.
Ndio.
Na hiyo mifupa alikamata huyu kwenye sketi, si ndio? Alileta.
Atukuze mtawala. Yaani yeye mwenyewe alikuwa ameshonewa, mimi nilikuwa sijui. Baada ya kutoka kwenye ramani, kwenye mifuko yake ya shule ambayo alitoka nayo kule, mle ndani kulikuwa na, alikuwa ameshonewa kwa ndani. Sasa baada ya kutoka hapa, sielewi ni nguvu gani ambayo ilitumika, akaanza kukatoa kale kamfupa, akasema ngoja nitoe, kuna kitu humu. Baada ya kumuuliza ni kitu gani, tena shangazi yake alimuuliza, alikuwa amekuja kwamba humo kuna nini? Kuna mfupa. Alikuwa anaenda shule, akamzuia kwamba usiende shule. Kesho yake asubuhi ndo akamwambia katoe. Alipokatoa kuna hirizi, kuna kitu kimeshonewa mle. Alafu sketi nyingine kalikuwa humu kwenye pindo humu, akakatoa na kenyewe. Tulikaleta hapa. Mimi nikawa namuuliza ni nini hiki, hakuweza kuniambia siku hiyo. Nikakaleta kwa Rebeka. Lakini kwa baadaye akaniambia kwamba ule mfupa ambao ulikuwa kwenye hirizi ni mfupa wa binadamu, ule mwingine ni wa twiga.
Alafu mimi nilikuwa nina nguvu mkononi, kwenye mkono wa kushoto, mguu wa kushoto, hapa kwenye uso na kwenye macho na kwenye ulimi.
Na mkono.
Huu mkono ulikuwa unatumika, yani unafanya hivi unafanya hivi watu wanakufa, au unaweza ukawafanyia tu hivi wanakufa. Kwenye mguu wa kushoto mtu yeyote akinishika mkono lazima uvimbe.
Ulikuwa unaweza kujibadilisha maumbo mangapi?
Maumbo siwezi nikaelezea, nilikuwa naweza kujibadilisha umbo la panya, mjusi, chura, nyoka, yani maumbo mbalimbali. Ndiyo,
Nyau.
hadi paka.
Eti na hii sura ni ya kwako?
Hapana, sio ya kwangu, sura yangu ilikuwa inafanana na babu.
Baba tusaidie. Kwa hiyo sura ilienda wapi?
Bibi alikuwa anafunga kwenye kanguo kwenye shuka yake nyeusi.
Anafunga nini?
Alikuwa ameifunga sura yangu kwenye nguo yake nyeusi, ile shuka yake nyeusi.
Kwa hiyo hii ni ya kuku.
Ndiyo, sio ya kwangu.
Kwa hiyo kuna fanana nani?
Mimi nilikuwa nafanana na babu.
Jamani watumishi. Kumbe sura ya kuzimu. Itarudi tu kwa itarudi sura yako kweli. Kwa sura yako sasa hivi iko kuzimu.
Ndiyo, bibi anatembea nao kwenye shuka yake ile nyeusi.
Sura.
Ndiyo, ameifunga kwenye shuka yake nyeusi.
Sasa mko sura mbaya hivi. Eh? Hey. Kwani kuwekea sura gani?
Aliniwekea shule za kule chini kuzimu. Sura yangu aliichukua bibi.
Na mwili wako mbona
Yaani alichukua, yaani mimi nilikuwa
ulikuwa unafanya nani?
nafanana na babu.
Hivi Mungu nisamehe mimi leo. Hili agano hili. Ah, leo kweli leo tunapewa alama kweli. Hii amani ndio leo alama inaingia vizuri sana. Uko nafanya babu.
Ndiyo.
Kwa ukapewa katapila hii. Aisee jamani, jamani shetani ndio. Hata
Alafu wachawi tulikuwa tunatambulika kwa alama nyeusi au nyoya la kondoo.
unyoa kondoo naliweka wapi?
Tulikuwa tujani nyoya la kondoo linakaa hapa, alafu ile nyeusi inakaa hapa.
Unapewa kama msalaba. Umeona sasa mimi nakuwekea alama. Umeona umaana? Unaona ambao sasa hawana alama kwa duniani. Wanapochekachuliwa na wachawi. Huu ndio ufunguo wetu ambao tunaujua. Haya, mke wa baba yako je, umeshamfanyia nini?
Tulikuwa tunatoa mimba zake tunazishusha kuzimu, alafu tunazilazi, kisha kuwa tunazila, tunakula nyama, tunawaua hao watoto, tunawala nyama.
Azai.
Alafu kuna mwingine mdogo wangu aliyemzaa bibi alisema kwamba huyo mdogo wangu huyo anasubiri akue jelewelewe, alafu tumuue tumle nyama.
Ameshatoa mimba 7. Ana mtoto mmoja tu. Kapo katoto kapo hapo. Mwite jina tu. 7. Watoto 7. Wanatafuna. Mimba zinatoka, kumbe huyu ndo. Ulikuwa unafanya fanyaje mpaka mimba zinatoka?
Bibi alikuwa tunajibadilisha katika umbo la paka. Tunaenda tunafika mlangoni tunakojoa.
Mshakojoa.
Tunakojoa tunaondoka, au tunaenda bibi anaenda kufanya ishara ya hivi na hivi, alafu zile mimba zinatoka. Alafu mimi babangu kipindi nilikuwa bado sijaambiwa kumuua, nilimfunga uchumi na maisha yake.
Na hiyo roho ya pombe.
Tulimfunga baba awe asimtumikie Mungu, tukamfunga na uchumi.
Mkamwekea roho ya pombe.
Ndiyo,
Ni mlevi sana baba yake. Kanisa. Memwona Mungu wa Zumaridi sasa jinsi anavyofunua ufalme wa giza. Sasa utaambiwa kwamba Zumaridi ni muongo kwa mambo kama haya hapa. Kuna uongo gani sasa hapa? Mtoto mpaka sura yake alikuwa na ya babu, sasa hivi ana ya bibi wa kuzimu. Ni maana hii sura kama ni juisi ile ni juisi na mikono. Akatoto aka baba yake sasa. Ina maana ni mjomba wake na huyu. Tofauti mama baba mmoja. Akunyonya. Eti mbona kunyonya huyu?
tulimfunga.
Ili asinyonye.
Ndiyo.
Cheka umwangalie. Amekulia maziwa ya dukani alikataa kunyonya. Kumbe hawa ndio walimfunga kunyonya. Mwana watoto wanaokataa kunyonya, Mungu anafunga. Mtoto anakataa ziwa, hataki kunyonya, hataki. Anakataa nalo anaacha. Sasa kakako mzuri tena umtushushe kamle nyama jamani, si muhurumie. Kaka Nzuri hivi jamani. Mama yake ni mweupe. Ah, sasa sura. Hii sura ni hatari watumishi. Zumaridi kweli bibi anajua kubadilisha sura. Yaani sura I say Mungu, hii unaweza kusema jamani sasa. Wewe wako pamoja na wanaofisi maana wanamwangalia, wanatapa. Agano la saba imetisha. Nenda weka sura kama ya mjusi. Wewe mjusi wakubwa eti jamani. Nitarudi sura ya babu yako eti. Hivi nilikuwa nafanana na babu. Kwa ajili ya Zumaridi nitarudi sura eti. Mshawahi kukaa vikao kwa ajili ya watoto wa Zumaridi kuzimu?
Ndiyo, tulikuwa tunakaa, unatokea kwa umbo la moto, tunakimbilia porini.
Mlikuwa mnajadili nini kuhusu watoto wangu?
Tulikuwa tunataka tuwaue, tuwatoe kafara.
Naona madini ya samani ambayo mnayapata. Yaende kule. Mnaweza?
Hapana, hatuwezi.
Kwa hiyo mnashindwa.
Tunashinda kwa sababu ana nguvu kubwa ya Mungu.
Siwaambia hapa ratiba. Naambia yaani kila ratiba ina kitu chake. Mbona sasa Mungu anawaletea? Wewe ukiona shangilia kama kila wiki ratiba zije. Kuzimu wanawajadili watoto wa Zumaridi kuwachukua. Wengine ajali, wengine mauti hizi, wengine mauti hizi zinakuwa zinaonekana hivyo zinavunjwa. Unaona sasa ngoma? Cheki hii sura. Na hiki kichwa ni kichwa nani?
Kichwa cha bibi.
Kwa hiyo bado nataka uchawi.
Hapana, sitaki uchawi tena.
Hutaki uchawi tena.
Ndio.
Bibi yako bado unamuona?
Hapana, tangu ile siku ambayo tulikuja hapa nikajifungua kwa Rebeka sikumuona tena. Alafu jana, ilikuwa jana niliona maono.
Ehe. Si sura hapa.
Na kipindi tulikuwa kanisani Jumaa, Pastor Kefa akawa anahubiri, wewe ukaingia ukakaa hapo juu, ukatoka pale juu ukaja ukanishika mkono tukaenda kukaa pale juu, alafu yule simba wa hivi akaanza kutuzunguka huku anacheza.
Unaona? Sinawaambia wale hao wana karama hao, yaani mchawi yoyote ana kitu cha kimungu. Ila shetani akikiona na kiwa, ndio maana mtu kienda Freemason, huwezi kuunganishwa kama huna kitu. Ukiwa unafukuzwa, kila akiwa una nyota anaingia kwa ile nyota, anaitumia. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unajua kukaa rohoni kwa upande wa wachawi.
Ndio.
Unakaje rohoni upande wa wachawi?
Unatafakari mambo ya kichawi.
Baba, asante Mungu kuniletea elimu. Ukitafakari mambo ya kichawi inakuwaje?
Ukitafakari, unakuwa unatafakari mambo ya kichawi, huku mnapewa majukumu mkafanya. Kama mnatafakari mambo ya kichawi, mnapewa majukumu. Yule shetani sasa anawaambia kwamba nendeni mkawajadilie, nendeni mkakae vikao mjadili watu kwa ajili ya kunywa damu leo.
Akikaa tu rohoni anapewa kazi, unaona? Akitulia tu hivi akaanza tu mambo ya kichawi anapewa na kazi hapo hapo. Anainuliwa.
Alafu kule kuzimu tunamuonaga shetani.
Kwa nini watoto wangu hao wanakuwa vigumu sana kukaa rohoni? Wakikaa rohoni wanatoka. Hawa, kwa nini wanashindwa kukaa rohoni?
Tunakuwa tunawafunga wasikae rohoni ili tupate nafasi ya kuwachukua.
Unaona? Umeona? Nawaambia kaeni rohoni. Unaona? Umeona? Toeni dunia. Naambia kila siku toa dunia. Kama mchawi hawazii dunia, anawazia mambo ya kichawi. Anaongezeka. Nimeshiba maneno. Kuna kingine cha kusema?
Hapana, Ndio. Ndio, nimesema
Shuleni,
Bibi alinitolea ufahamu wangu akaniwekea ufahamu mzito wa kondoo
ili shuleni ashinde masomo.
ili nisisome shule, nimtumikie bibi.
Amtumikie. Ni kweli hana akili shule.
Tulikuwa tunaenda hadi shuleni kwa baba, alafu kule shuleni kwa baba kulikuwa yani ni kama nyumba, yani yale sasa yale madarasa yamepakwa rangi, alafu kwenye darasa lake walikuwa nakaa viti na meza katika ulimwengu sasa wa roho, lakini kimwili sijui. Walikuwa nakaa kiti na meza, alafu pale kulikuwa kuna kanjia ka uchochoro ambako bibi alikuwa anapanga, akiwa anapita hapo ghafla jikwae aanguke afe ili tumchukue.
Na mkichukua watu mnabakizaga nini pale sasa?
Tunabakiza mifupa, inaanza kufanya kazi hivyo hivyo mifupa. Alafu ukienda kwa mganga unaenda kuambiwa upone, alafu unachanjwa na chale, unaambiwa ulete kuku, upitia yule kuku wewe unakuwa bado unatambulishwa, bado uko kuzimu.
Akiwa mgonjwa sasa eti au eti akiwaje?
Yaani ukienda kwa mganga unaambiwa alete kuku, mnyama yoyote yule, kupitia yule mnyama wewe unatambulishwa bado uko kuzimu.
Unaona? Yaani sasa nyinyi mkienda kwa waganga, kwa ukipeleka mnyama na yule mnyama unakutambulisha kwamba wewe ni wa kule. Bado umeenda kwa shetani, kwa mganga. Kwa ukipeleka mnyama, upeleke kondoo, upeleke kuku, upeleke njiwa. Kwa unatambulika moja kwa moja wewe ni wa wapi? Wa chini. Ndio maana kwa waganga kuwarudisha nyinyi.
Alafu ukienda pale kwa mganga ukishakaa tu anakufanyia mambo yako yote, yani ukiondoka nafsi yako naiacha pale kwa mganga.
Sasa yeye ni mchawi tu mganga. Unafanya mambo yako tu nafsi unaiacha kwa mganga. Ah, yule mfalme tumetosha. Umeisha?
Ndio.
Kama ukikumbuka utajuma utaongea sawa?
Amina.
Tumetosha. Mbarikiwe watumishi wa Mungu. Mbarikiwe mtumishi. Hii sura ya mjusi utaitoa. Upate sura ya babu.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.